Siamini.
Sina hata shilingi 100.
Nitangulize samani kwa sababu niliona simu zako nyingi sana, ila tu nikawa mazingira magumu kidogo. Ngoja ni
Kuna kitu hakipo sawa kwenye akili yangu.
Kitu gani hicho?
Unajua Uncle Peter anatunyanyasa sana. Tunafanya kazi ngumu. Tunamsikiliza pia na kumheshimu. Kazi ya jana ilikuwa ni ngumu sana. Tunatoa shilingi 900,000, tunapata shilingi 20,000 20,000. Kwamba ya maji. Sasa ya maji kati ya yeye na sisi, naye anafanya kazi kubwa.
Unajua nimekusikiza sana bro. Mimi nimechoka kutumia udogo wangu kufanya kazi ya mjomba. Akija tumchane. Yaani swala nataka umwambie wewe, maana wewe jamani bomba ndefu, mimi bana, mimi mfupi.
Siwezi kukaa kimya na hili neno mimi. Ni bora niseme mtu nione mimi mkorofi au sina akili timamu. Nitamwambia sitaki tena hizi kazi za.
Hii hapo ishi nayo leo na kesho. Alafu tutapata hela kesho jioni, sawa?
Ah, kidogo nishangae kidogo hivi.
Kesho nakupa 25,000, sawa? Mke wangu, ule mkaa wa juzi nilinunua hapa, si uliona unawaka sana, ndio huyo aliyetuuzia. Sasa umesema debe ni shilingi ngapi la mkaa?
Debe ni 10,000. Kwa hiyo hapa nakudai elfu hizi.
2,000. Haya, umepanda siku hizi?
Ni 10,000.
Basi sawa, wewe nenda huko gengeni kwako, mimi ngoja nielekee hivi nyumbani na mke wangu. Jisikie amani. Sasa
mambo.
Huwa hapendi kuongea sana. Mke wangu. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Jisikie amani eti.
Mjomba.
Kwa hiyo mimi nawanyanyasa nyinyi, sio?
Hapana mjomba, sisi tulikuwa na mazungumzo tu mengine ambayo hata hayahusiani na masuala hayo ya kwako kabisa.
Wewe, mama yenu yuko wapi?
Mama alikuwepo anafagia hapo, sijui ameelekea wapi kwa sasa.
Itakuwa katoka.
Basi sawa. Sikieni, kazi ya jana mmenifurahisha sana. Kuna mchongo wa milioni 10 nataka niwapatie. Mkifaulu kila mmoja atatoka na kibunda chake.
Sawa, lakini mjomba, shida yako ni moja. Yaani wewe wagu na ahadi nzuri sana pale ambapo bado hatujafanya kazi. Lakini tukifanya tu kazi unabadilika. Umeona? Mimi naomba tu mjomba, raundi hii iwe mkweli bwana. Na sisi tunaumia, umri wetu sio wa kufanya kazi kama hizo.
Msijali kuhusu hilo. Kuna milioni 5 zenu pembeni.
Hivi ulishakutana na kipigo?
Naomba
Simama basi, chukua begi lako uondoke basi. Tembea na mimi.
Haya, hebu niambie wewe mwenye mimba ni nani?
Yakumbuka.
Anaitwa nani?
Kumbuka.
Hicho kichuguu chako ulicho nacho mpelekee mwenyewe. Nenda kwa yule kumbuka wako, inuka uende.
Wewe Wema. Kasi kama maua haka. Wewe Maua. Sasa huyu ameshahamia hapa, hii ndio ofisi yake. Sasa mbona kama kameachwa na wazazi hapa?
Kamata hii. Najua wewe ndio kiongozi wa huyu. Sitaki unifelishe kwenye kazi yangu. Sawa?
Ndio, lakini mimi mjomba tunafanya.
Oa, tulie basi, mbona unanikanyaga? Oa, vipi mbona unaanza kuchafuana?
Kazi ya kujenga ni nyingi.
Dada karibu. Shikamoo.
We Maua. Maua ua. Maua. Sasa sema shida inakujaje?
Kwani Wema yuko wapi?
Hayupo, katoka.
Hayupo, katoka. Ndo umepanunua au vipi? Maana nilikuwa namuona Wema hapa.
Hapana. Nimeachiwa tu kwa leo.
Amekuachia. Sasa mimi huwa nishazoeleshwa vibaya na Wema. Nikifika hapa mimi nakopa ndizi na kulipana mpaka tuwe tunakimbizana. Sasa wewe hapo ukiniamini ukanikopesha hivi, tutafika mbali kweli au tutaishia karibu?
Yeye hapa ameniambia kwamba nisimkopeshe mtu yoyote hadi awepo mwenyewe.
Ah, sasa we ndizi hapa si unauza 100 100? Ah.
Endelea kuongea. Hiyo nini?
Hiyo ni toi tu ya kuchezea.
Peter. Nilikuita hapa nikakukanya kwamba Peter, achana watoto wangu kuwafundisha ujambazi. Ukakataa ukanitukana. Leo hii umekuja kabisa na bunduki kwangu kuja kunionyesha ili nione sasa eti.
Hiyo sio bunduki wala nini, ni toi tu sister hii. Hii sio bunduki wala nini sister, hii midoli tu ya kuchezea.
Ila kakangu, mbona ulifanya hivyo lakini? Wewe. Kakako nilimwambiaje jana? Nilimwambia hivi ameanza kusuka, amekuwa msela sasa. Nikamwambia akanyoa hizo nywele, hizo nywele leo nazingoa hizo nywele na jembe. Natoa na jembe hizo nywele.
Lakini mama,
Si nilikwambia kanyoe? Nilimwambia kaka yako.
Akanyoe, akanyoe.
Sema angekuwepo Wema hapa. Sawa. Ko nyumbani kule ulitoka? Eh? Ah. Nipatie sasa hizo ndizi niokoe muda, maana leo naenda kumsurprise mke wangu. Sema kuna mawazo ambayo nimekukuta nayo hapa sijakuelewa, si ulidumbukia kwenye shimo gani hilo ambako unawaza sana?
Basi hizo hapa.
Haya bana, labda tu na wewe leo una mambo yako. Sema kazi njema eti.
Haya.
Sema watasema mi chizi, kuona shika mkononi.
Hapa na sasa amezoea kukuona, mbona una akili tena ubebe tu ndizi wewe chizi.
Ah. Haya, utamsalimia Wema, mwambie nilipita nikachukua ndizi leo nimelipa na sinaga tabia ya kulipa. Sawa, Haya bana.
Hebu tokeni hapa kwanza. Nani?
Lakini dada unaonea tena, wana makosa gani?
Ah ah, sio dada yako. Ungejua kwamba mimi ni dada yako usingelifanyia hivyo. Kelele kwanza, toka hapa. Kuanzia leo nakwambia hivi. Mara na mwisho kukanyaga hapa, halafu mimi sio dada yako na dada napiga simu.
Basi poa bana.
Potea!
Basi naondoka.
Sio kakaangu kuanzia leo tena, ukome na ukome kukanyaga hapa. Jinga we mkubwa wewe. Hii ni kazi hii.
Wewe. Na haya mabegi tena umefungasha fungasha afu kakaa mlangoni, shida nini? Kwa hiyo umenyanyuka tupigane.
Sina muda wa kupigana na wewe, utapigana na maisha.
Naenda kwenu. Sasa kuna haja gani ya kukaa na mimi hapa? Yaani kumbe kuna wanawake wengine wanaweza wakawa, yaani walikuwa wamenizibia riziki tu. Yaani Salome na yeye, mbona ninapiga yani mahesabu kama hayaji hivi. Sasa nikapigia tu Salome akaja hapa, mimi nikakaa naye ndani. Huyo mtu unaanza kujishaua tena na kuelewesha hapo hutaki kuelewa. Yeah. Sasa tu. Bora hata maana ningezifikisha zote zile hapa ningejuta kuzila.
Jeremia, nataka uniambie ukweli wa Gaba.
Na mama. Ndio.
Ataoa lini?
Mama, mimi sijawahi kukaa na Gaba kujadiliana kuhusu kuoa, lakini labda hadi uje umuulizie wewe.
Acha hivyo. Wewe ndio unayeshinda naye kila kitu. Bora uniambie kabisa sababu yeye kakua anatakiwa aoe, mimi nipate mwijukuu.
Lakini mama, unayoongea kweli kwa sababu moja, sawa? Kakaangu Gaba kakua, anatakiwa aoe, wewe unatakiwa upate hapa msaidizi hapa nyumbani wa kukusaidia kazi ndogo ndogo. Unaona? Takiwa hapa akija Gaba umkalishe, umwambie kabisa unatakiwa aoe.
Siamini, siamini, siamini. Safari mwaweza kuianzisha wawili bila kujali mwenzio kakusaliti. Safari mwaweza kuianzisha wawili bila kujali mwenzio kakusaliti. Siamini, kwa nini umefanya hivi? Na mimi nilikuamini, siri zangu nikakupa wewe. Siamini, iko wapi ahadi ile ulisema hutosaliti? Leo hii umenisaliti. Siamini. Mama huyu analia na watoto wake wameshindikana shule, hawataki kwenda. Ni umri mdogo lakini ni majambazi. Siamini. Mama Maua kamfukuza Maua, Maua naye amejinywesha na sumu. Shida imebaki kwa kumbuka na mamake. Mama Bombonya alalewa kila buli, Gaba naye leo amekamatika. Mama yake anataka mjukuu, bila kujali anapakarisha wanawake, mwingine mimba, mwingine ana mtoto. Dula naye amekamatika shule, kachapo fimbo hada nataka kuzima. Kosa so lake, kosa ni la nduguye. Ah, mimi siamini, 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 siamini.